Ad aprire questo solenne ed imponente convegno, che segna l'inizio di una vigilia santa di lavoro intenso e pacifico per il Concilio Ecumenico Vaticano II, si addicono a perfezione le consuete parole della preghiera episcopale: Sit nomen Domini benedictum, adiutorium nostrum in nomine Domini.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane wa 23 alibahatika kuliongoza Kanisa Katoliki kuanzia tarehe 28 Oktoba mwaka 1958 hadi kifo chake tarehe 3 Juni mwaka 1963. Alikuwa ni mtu mwema na mwenye mvuto na faraja kwa watu wengi. Alitangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa mwenye heri tarehe 3 Septemba mwaka 2000 wakati wa maadhimisho ya Jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo. Ni kiongozi aliyethubutu kuitisha Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1965 ili kulipyaisha kanisa la Kristo na kuendelea kusoma alama za nyakati. Mama Kanisa anamkumbuka kila mwaka ifikapo tarehe 11 Oktoba, siku ambapo kanisa lilizindua rasmi maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Maadhimisho ya mwaka 2022 yanabeba maana na uzito wa hali ya juu, kwani Mama Kanisa anafanya kumbukizi la miaka 60 tangu Mtakatifu Yohane wa 23 alipofungua rasmi maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Baba Mtakatifu Francisko Jumanne tarehe 11 Oktoba 2022 majira ya saa 11 jioni kwa saa za Ulaya anaadhimisha ibada ya misa takatifu miaka 60 tangu kuadhimishwa kwa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baba Mtakatifu katika dibaja aliyoandika kwenye kitabu kinachohusu maisha ya Mtakatifu Yohane wa 23 na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani anasema ulipaniwa na Mtakatifu Yohane wa 23 na kuhakikisha kwamba unaadhimishwa kama tukio la kihistoria kwa maisha na utume wa kanisa na ulimwengu katika ujumla wake. Huu ni mtaguso endelevu ambao bado haujafahamika na wengi kiasi cha kumwilishwa katika maisha na utume wa kanisa. Changamoto kwa mama kanisa ni kusimama kidete ili kuhakikisha kwamba maamuzi ya mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani yanatekelezwa kikamilifu. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ni mchakato ambao umeliwezesha kanisa kupyaisha maisha na utume wake. Changamoto na mwaliko kwa watu wa Mungu nyakati hizi kujizatiti kikamilifu katika mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi linalosimikwa katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa, kwa kukazia utamaduni wa kusikiliza, ushiriki mkamilifu wa watu wateule wa Mungu kwa kumsikiliza kikamilifu Roho Mtakatifu ili kuweza kusoma alama za nyakati. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani pamoja na mambo mengine umekazia kuhusu taifa jipya la Mungu, watu wa Mungu, ukuhani wa watu wote, hisia ya imani na karama katika taifa la Mungu, yani sensus fidei. Kanisa si mali ya wateule wachache, yaani makleri na watawa, bali kila mbatizwa anayodhamana na jukumu la kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili ndicho kiini cha maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Baba Mtakatifu Francisko anatambua na kukiri kwamba wafuasi wa Kristo Yesu ni wadhambi, lakini wamepewa dhamana ya kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu. Katika huruma na upendo wake wa daima, Kristo Yesu anaendelea kuwaonyesha huruma na upendo wake kwa kuwasamehe dhambi zao. Changamoto na mwaliko wa kuendelea kujikita katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene ili kutoa ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Huu ni utambuzi wa uwepo endelevu na angavu wa Kristo Yesu kati pamoja na waja wake. Huu ni wito wa kushikamana na wale waliovunjika na kupondeka moyo ili waweze kuonja tena na tena ndani mwao huruma na upendo wa Mungu unaobubujika kwa njia ya Kristo Yesu na kanisa lake.
Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kanisa linahamasishwa kusoma alama za nyakati ili kufikisha habari njema ya wokovu kwa watu wa nyakati hizi. Jambo la msingi ni ushuhuda wenye mvuto na mashiko, kiini cha uinjilishaji mpya unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Miaka 60 ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani umekuwa na matatizo, changamoto na fursa zake. Mama Kanisa daima amepandikiza mbegu ya imani, matumaini na mapendo kwa uvumilivu na udumifu mkubwa.
Baba Mtakatifu Francisko anasema huo ni mwaliko wa kurejea tena na tena katika historia ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ili kuweza kuishi kikamilifu mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi likiwa na moyo wazi na huru, tayari kukutana na huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake ili kuonyesha ukaribu kwa watu wake. Huu ni mwaliko wa kupiga moyo konde na kujenga ujasiri wa kiimani bila kukata wala kukatishwa tamaa, kwa kutoa nafasi ya pekee kwa uwepo angavu wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya watu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sekretarieti kuu ya sinodi za maaskofu inasema Baba Mtakatifu Francisko anaendelea kulihamasisha kanisa kuhusu umuhimu wa kumulisha matunda ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kwa kukazia watu wote wa Mungu kushiriki kamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Hiki ni kiini cha dhana sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu anakazia ukuhani wa waamini wote, umuhimu wa waamini kushiriki kamilifu sakramenti za kanisa, umuhimu wa majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni, ari na mwamko wa kimisionari, pamoja na umuhimu wa waamini walei kuwa ni chachu ya uinjilishaji mpya na utakatifu kwa njia ya ushuhuda wa maisha kama kielelezo makini cha imani tendaji. Umoja, upendo na mshikamano wa dhati ni mambo msingi katika utangazaji wa ushuhuda wa Injili ya upendo kwa watu wa mataifa. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inazingatia mambo makuu yafuatayo: ufahamu wa kina wa neno la Mungu, umuhimu wa toba na uongofu wa ndani, ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Haya ni mambo msingi katika mchakato mzima wa uinjilishaji mpya katika ulimwengu mambo leo. Dhana ya sinodi ni wazo lililotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita linaloihusisha familia ya Mungu katika ujumla wake. Sinodi za maaskofu zimekuwa ni chombo madhubuti cha uinjilishaji na upyaishaji wa maisha na utume wa kanisa kwa kulisaidia kanisa kuendelea kudumu katika uaminifu kwa maandiko matakatifu, kupyaisha mafundisho ya kanisa pamoja na kudumisha mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili miongoni mwa watu wa mataifa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika ujenzi wa kanisa la kisinodi anakazia mambo makuu matatu: umoja, ushiriki na utume wa kanisa. Haya ni maneno yanayopata chimbuko lake katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, kielelezo cha imani ya kanisa katika ubatizo na fumbo la Utatu Mtakatifu. Huu ni umoja katika tofauti zake msingi zinazojionyesha katika utume na karama kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu na kama kielelezo cha furaha ya ushuhuda wa Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa 23, mwasisi wa maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.